Yeye mwenyewe, kwa sababu tunataka sisi turejeshe heshima ya mshahara, heshima ya mfanyikazi wa Kenya, heshima ya kuwa wewe ni mwananchi wa Kenya. Na mambo siasa ya uoga, yeye anasema kina Wamunyoro na Kalonzo na Eugene na kina hamuna agenda. Tuna agenda moja kali sana. Hiyo agenda ni Ruto must go. Aende asiende? Wangapi anasema aende? Ngoja ndugu Wamunyoro amsalimie.
Haya, Mavoko mjambo? Mavoko hoye! Mavoko hoye! Hapa ndio Mavoko. Mimi nimekuja kusikiza ground. Ground ya Mavoko inasemaje? Ati inasema one term. Ground inasemaje? Mavoko mnasemaje? Mavoko mnasemaje? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Sisi tumefika hapa na viongozi. Tumekuwa Kitui jana huko Sekuru, tumekuja tumepitia Matuu, tumekuwa Masaku. Kiongozi akasema tufike hapa Mavoko tujue kama ni one term ama ni mambo ya mchezo. Ni one term. Muko na hakika kabisa? Na sisi tunasema tukifukuza Kasongo tunaua nyoka pamoja na mayai, si ndio? Kama mjumbe ya hapa Mavoko lazima afuate kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka. Itakuwaje watu ya huko Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu wa Nyandarua wanamheshimu Kalonzo Musyoka na yule mjumbe mmechagua hapa analeta mchezo? Itawezekana? Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Mimi nataka kuuliza, itakuwaje saa ile tunaokoa Kenya kutoka kwa utawala ya Kasongo, mjumbe hapana fuata Kalonzo Musyoka? Itawezekana? Sisi tunataka mfundishe hii wajumbe adabu. Mtawafundisha? Mtawafundisha? Kwa sababu huyu kiongozi hawezi faulu kama hana wabunge ya kumshikilia. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Baito yasa Muriega. Haya, kaimwe goko. Kaimwe goko. Haya. Sasa mimi niseme sisi na Wakamba we are cousins. Kweli ama uongo? Na hii makazi tumeenda hasara kwa sababu hatukuwa tunaketi. Sisi ni cousins tunakaa fua. Sasa tumechanuka. Makazi ni wakae na maka. Makazi ni wakae na maka. Na tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu ya kukosa kuketi kama makazi. Sasa ndio makazi ni wakubwa. Riggy G na Kalonzo Musyoka tumeshikana. Mtatufuata? Mtatufuata? Tena niseme hii jamii ya Wakamba, Baitu Mweloko, mumefanyiwa madharau siku mingi. Huyu Kasongo alidharau Kalonzo na Wakamba, ati nyinyi ni wakulima wa dengu. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Mimi nikwambie wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe. Mimi nakujua wewe. Wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Huyu Kalonzo unadharau na hii Wakamba watakuja kupeleka wewe nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muongo. Harambee! Ya mwisho, ya mwisho, watu wetu wa Mavoko, huyu Kasongo amepanga kuja hapa. Mumesikia anakuja? Mumesikia anakuja?
Wacha nimchanue. Wacha nimchanue. Pale kwetu tunasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Tung'oe pembe kwa alafu tuzike ndo. Si ndo tutazika 27. Si tung'oe pembe kwanza. Si tung'oe. Tung'oe tusing'oe. Tung'oe tusing'oe. Sasa alipokuja pale mlimani, si mimi namjua. Si alikuwa mtu yangu. Si mimi namuelewa. Sasa nikapanga na watu pale, nikamwambia bwana, hii mtu, hii pesa yako naona magunia ni ya wizi. Lakini hata kama ni ya kuibiwa nisinipe? Si pesa ni sabuni ya roho. Si ni sabuni ya roho. Sasa nikapangana na watu pale, tukakubaliana. Huyu mtu anakuja uongo. Si ni uongo? Tukasema bei ya kusikiza uongo lazima tuweke juu. Si ndio? Si ndio? Tukasema ndio utoke kwako nyumbani uende kusikiza Kasongo na uongo yake, upewe kabla hujatoka nyumbani shilingi 1000 ngapi? Hapo iko sawa? Ukifika pale ukiambiwa umpigie makofi aongeze 1000. Si ndio? Hapo ni sawa? Akisema ucheke umuoneshe meno aongeze 500. Tuko mbele, tuko mbele. Sasa pale tulinyoa yeye shilingi bilioni 1. Alafu tukamwambia one term. Na hii pesa usipeleke nyumbani. Iko na damu ya Gen Z. Hii pesa ni ya kukulia hapa soko. Na kama uko na deni ya shai kuli, lakini usipeleke mtoto shule, usinunue mbuzi, hata bibi ukimpenda usimpelekee nyumbani, umuite hapa town. Si ndio? Hii pesa ya Ruto ni ya kuliwa wapi? Hapa. Tumekubaliana. Mmechanuka au mjachanuka? Mkipata kitu mtanikumbuka? Mtanikumbuka? Harambee! Mimi ya mwisho nimalizie. Huyu kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka na mimi na Wamalwa na JB Muturi na Linturi na Matiang'i tunaunda serikali ya 2027. Na mimi nataka nimhakikishie ya kwamba huyu Kalonzo hatapata ile aibu ameonyeshwa hapo mbeleni. Si mmepata aibu sana na madharau. Anaitwa interview kuulizwa jina yake, ati kama amesoma. Mtu na ni daktari unamuuliza kama amesoma. Si hata wewe unaweza kumwangalia uone amesoma. Huyu Kalonzo apate heshima, na tunataka heshima ya jamii ya Wakamba irudi. Tumekubaliana? Huyu mama mtamsaidia, huyu Wavinya mtamsaidia. Unajua tumeomba ruhusa twende na Kalonzo kutafuta serikali. Mmetupatia? Mmetupatia? Sasa hii boma, Mheshimiwa Kalonzo akiondoka, si lazima ibaki mzee. Mama anatosha atoshi? Akuwe mzee wa boma asikue, lakini achunge boma vizuri. Wewe gavana Wavinya, mimi nakupenda, lakini ukitaka tukosane, tukikuachia hii boma uchunge, haki ya Mungu ukubalie Kasongo hapa, tutakosana. Tumekubaliana? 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 Hata huyu Senator Kavindu alinisaidia mimi pale kwa Senate. Siku nilikuwa nafukuzwa, hawa Wakamba walitufunika uchi. Rais Ruto alituaibisha kama jamii, akatutoa nguo mpaka ile ya ndani. Hao Wakamba waheshimiwa maseneta wakachukua blanketi wakatufunika. Tunasema tuna shukurani. Huyu seneta mtaangalia mambo yake. Ni mzuri si mzuri? Aangaliwe asiangaliwe? Harambee! Harambee! Nikirudi Wamunyoro nisalimiane. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Siku gani mtakuja? Mtakuja? Kabla nirudishie mheshimiwa kiongozi wetu, niko na kijana mmoja hapa ya Gen Z. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mmechukua vitambulisho? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Niko na kijana yangu hapa Gen Z, Senator wa Nyandarua, anaitwa John Mbegu. Anyolewe asinyolewe? Yeye alisema atanyolewa Ruto akienda nyumbani. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe?
Ya senator.
Mavoko.